Na 2027 tufiche. Kama unajua uko na mzazi, wewe ficha simu. Ficha kadi ya kura.
Kama mamangu yeye aliniambia atapiga Ruto. Huyo aliniambia.
Hiyo ndo the only.
Na kwani mna shida gani na mzazi kupigia Ruto jamani?
Hapana, wao ndo wanaturudisha nyuma sisi.
Okay.
Unajua wao hawa. Sisi ndo tunahangaika huku nje. Mzazi anangoja tumtumie. Hajui zile struggle sisi tunapitia huku nje.
Kwa hivyo nadhani hiyo shida yako itasuluhishwa na nani?
Mungu aliniambia.
Na mtu mwingine.
Ah, sasa wewe nipatie alternative. Eh? Acha kwanza nikugeukie namna hii. Umetoa Ruto. Ile kiti pale juu, kumbuka haibaki vacant. Hakuna vacuum.
Haiko vacant.
Nipe alternative yako ya Ruto.
Kalonzo.
Unajua, wacha nikwambie.
Eh?
Kalonzo.
Kalonzo.
Kuna Kalonzo, kuna Matiang'i.
He.
Sifuna kwanza akisimama mimi nampatia.
Kalonzo ni mchapa kazi bana.
Kalonzo unajua eh?
Ni Kalonzo tu.
Kalonzo ni mwaminifu.
Kalonzo tu.
Wewe siwezi kama Kalonzo na skandalo yote.
Ziko so zimetajwa juzi pale.
Ai.
Wapi?
Compare.
Kalonzo akiwa vice president anafanyia nini watu wa kwenu nyinyi?
Compare. Oh, Kalonzo ako na umuhimu mwingi sana kwetu.
Ah, ni ile tu ni kingpin wenu.
Yaani vitu mingi zimefanyika pale ni juu yake.
Kwamba mtu hawezi mtukana.